Tarehe 2 mwezi Oktoba baada ya misa ya wafu itakayofanyika katika kanisa la Cathedral Nairobi tarehe 28 mwezi huu wa Septemba. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa familia hiyo Gor Semelango.
Msemaji wa familia Gor Semelango akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maandalizi ya mazishi alisema kuwa misa ya wafu utafanywa katika kanisa ya Cathedral tarehe 28 mwezi huu na kufuatiwa na mazishi itakayofanywa tarehe 2 mwezi wa Oktoba katika shamba lake huko Trans Nzoia.
We will be celebrating the life of Ambassador Orie Rogo Manduli with a funeral mass at All Saints Cathedral on Tuesday, 28 September 2021 at 12 noon to 2 p.m. The burial will take place at our farm in Kitale, at the Tondorie farm in Kitale, Trans Nzoia Country.
Marehemu Manduli alifariki dunia tarehe 8 mwezi wa Septemba kwenye makazi yake ya Nairobi baada ya kuugua kwa muda. Alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa dereva wa gari za Safari Rally na pia kuwa mwenyekiti wa baraza la kwanza la mashirika ya serikali na mtu aliyekuwa na mitindo ya kistaarabu. Aliaga dunia akiwa na miaka 73.
Ambassador Orie Rogo Manduli was no doubt an indomitable woman, a go-getter and a role model who broke multiple glass ceiling for women around the world. Her tenacity, wisdom, and entrepreneurial acumen was admired by many. To the family, she was all that and much more. She was a loving mother to her children Elizabeth, the late Alison, Janice, and Katiana.
Rogo alikuwa mwanamke wa mitindo na kama ishara ya kuadhimisha maisha yake, familia iliunda jedwali lililopambwa na vitu ambavyo marehemu Manduli alivipenda kama vile vyombo vyake vya upodozi, yani makeup, miwani ya kifahari na mapambo mengine. Mwanamtindo mashuhuri na mwanaharakati nchini Orie Rogo Manduli atakumbukwa kwa kuishi maisha yake kwa ukamilifu. Mweni Mwema, Runinga ya KU.
Watu 446 wameambukizwa korona kutoka kwa sampuli 6,000.